Katika kaunti ya Kajiado wana sababu ya kutabasamu baada ya kujengewa na kupokezwa hospitali mpya iliyogharimu milioni 200 huku ikiwapunguzia safari ya mwendo wa zaidi ya kilomita 30 walizokuwa wakisafiri ili kupata matibabu. Ni swala ambalo wanasema hali yenyewe iliwasababishia wengi kupoteza maisha wagonjwa na pia kupoteza wagonjwa wao pasi kupokea huduma za afya walipougua. Hospitali hiyo sasa itatoa huduma kama vile za maternity ama ya kisasa, maabara ya huduma za radiografia na mojawapo ya njia za kuwaboreshea kina mama na jamii nzima huduma ya afya.
Alafu najua hata ni watu ndio inachangia picha kuharibika. Wanajaa.
Shukuru Mungu maana hiyo miaka yote tumekuwa tukiteseka sana sana sisi wamama. Unakuta ukianza kupatwa na labor pain unaenda hapa mpaka Lenkism ukienda kutafuta mahali ya kujifungulia. Pia wakati tunapopeleka watoto kliniki tunatembea kutoka hapa mpaka Lenkism kwenda kutafuta matibabu. Kwa hivyo sisi kama akina mama, nikiongea kwa niaba ya akina mama, sisi tunashukuru sana.
Hali ilikuwa ngumu sana, ulikuwa unapata hata labda mama akipatwa na hiyo labor pain, kitambo kitambo afikishwe hospitali, inaweza kuwa kama alipatwa usiku, tunapatana na ndovu njiani, na pia tukuwa na usafiri, so tunaingia pikipiki, so ilikuwa ni muda mgumu sana.
Tumekubaliana kwamba technical support yeyote ile inawezekana Tenwek hospitali hii itapata. Na Bwana Langat tulikuwa tumeongea mpaka tuikamilishe hiyo maneno ya kila mwaka tuwe na mwanafunzi ambaye anatoka kaunti hii ya Kajiado anafundishwa Tenwek Hospital College.
Na hii ni katika hali yetu kama watu wa serikali mliowapatia nafasi kuongoza, kutimiza ahadi zetu kwenu wana Kajiado. Mnajua tumesema tutatembea barabara ya kuimarisha maendeleo yetu, ikianza na ufugaji wetu, maneno ya masomo kwa shule zetu.